Ndugu zangu, mimi ninaitwa Bernard Benson Werema, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Shinyanga. Ndugu zangu, mimi natolile gete CCM oye! Ila bado naweza nikaongeza nikibahatisha hapa Bugalama. Mnanikaribisha eh? Haya, ndugu zangu, leo tumekuja hapa jimbo la Msalala, wilaya ya Kahama, kata ya Bugalama. Lakini kazi kubwa sisi hatujaja kuzungumza. Maeneo haya ni maeneo yetu siku zote. Tunao wajibu wa kutembea siku zote. Lakini mwenyekiti wetu kwa kipekee sana na kamati yake ya utekelezaji, tunahitaji enda apate muda wa kuzungumza zaidi ili tusikilize. Kweli si kweli? CCM oye! Sasa ndugu mwenyekiti, uniruhusu mimi nizungumze mambo mawili kwa sababu kwa hapa mimi ndiye msaidizi wako namba moja kwenye jumuiya hii ngazi ya mkoa. Mimi nataka nikuthibitishie tuko vizuri. Vijana wako vizuri. Leo ni siku ya pili huko ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga. Naamini umejionea. Lakini yale ambayo utahitaji kutuelekeza sisi kama vijana wa mkoa wa Shinyanga kwa niaba ya vijana wengine, tuko tayari kupokea. Na kazi yetu ni kwenda kuyatekeleza kwa kasi ambayo haitakuwa na kipimo. Jambo la pili, ndugu mwenyekiti, ajenda tulionayo ndani ya taifa hili na kwenye chama chetu mwaka huu, ajenda kuu ni moja, nayo ni uchaguzi mkuu wa serikali katika kipindi hiki cha miaka mitano tunaoelekea kwenda 2030. Sisi tumeshajipanga kuanzia tarehe 18 na tarehe 19 tulivyopokea maelekezo kwenye kamati, kwenye mkutano mkuu wa CCM taifa wa kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa wagombea pekee kwa kiti cha urais upande wa Tanzania bara, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na visiwani. Kazi yetu sisi ni kusubiria muda ambao uko kwa mujibu wa katiba ili tuweze kusimamia misingi ya chama. Lakini tunapoelekea kwenye uchaguzi huu, ni kuthibitishia ndugu mwenyekiti, vijana sisi hatuko nyuma. Kazi yetu ya kwanza ni kuhakikisha chama kinapata heshima yake ndani ya mkoa wa Shinyanga, nayo ni kushinda kiti cha urais kwa asilimia za kutosha, lakini wabunge wetu kwa asilimia ya kutosha, lakini kwa madiwani wote. Na niseme ndugu mwenyekiti, nimepewa kiti hiki ndani ya mkoa wa Shinyanga, majimbo yote 6 ya uchaguzi na kata zote 130. Sikuwahi kupewa viongozi wanaotoka upinzani. Na mimi ninaamini na Mungu anisaidie pamoja na vijana hawa hapa Bugalama Kahama, nasi 2027 tukaseme tunakabidhi uongozi tukiwa na wabunge wote wa CCM na madiwani wote wa CCM mkoa mzima. CCM oye! Jambo la mwisho ndugu mwenyekiti, mimi niseme kwa sababu mimi ni mtu wa haki, napenda kuzungumza jambo ambalo limenyooka. Kwa haya yaliyozungumzwa, uniruhusu tu niseme kwa mbunge ambaye ni kijana mwenzetu, amefanya kazi kubwa sana. Amefanya kazi kubwa sana. Na bahati nzuri kwa kipimo ambacho nimekiona kama kijana na mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, mbunge kijana kama sisi anasimama na kuzungumzia miradi yaliyotekelezwa bila kusoma, yote yako kichwani. Lazima tumpongeze katika hili. CCM oye! Na mimi niseme mwaka huu wa uchaguzi, kama kuna mtu anafikiria kwamba kwenye Kahama hii na majimbo yote 3 anaweza katia mguu kwenye jimbo lolote lile na kuitoa CCM, asahau. Kama ilivyo jina la Kahama, kama ilivyo jina la Kahama, ahame moja kwa moja kutoka Kahama kama na mpango wa namna hiyo. CCM oye! La mwisho katika jimbo la Msalala, kama kuna mwingine anafikiria namna hiyo, alale kabisa kama Msalala unavyosema, alale moja kwa moja. CCM oye! Nimlete nisimlete? Nimlete nisimlete? Nyosha mikono, nimlete nisimlete? Nimlete nisimlete? Makamu mwenyekiti wa jumuiya hii ngazi ya taifa, naomba ukaribie uweze kuzungumza na vijana hawa wa kata ya Bugalama na Msalala.